Mheshimiwa, pia nitumie nafasi hii mbele yako nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma na wizara yake yote. Kwa hakika Mheshimiwa, leo nilikuwa namwambia Mheshimiwa Riziki nataka nimuone shughuli hii na timu yake, kama kakusudia kuiweka mkoa wa Mjini Magharibi basi iwe ya kiwango. Kwa kweli Mheshimiwa amepitiliza kiwango. Hongera sana, tumpige makofi. Shughuli imekuwa kubwa, ni ya kiwango kikubwa. Mheshimiwa, salamu zetu leo ziwe ndogo sana. Mheshimiwa, baada ya kukushukuru wewe na kukupongeza, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru wananchi wote wa mkoa wa Mjini Magharibi na wale wananchi ambao wamemaliza daftari la wapiga kura. Mheshimiwa Rais, sasa hivi tunaendelea na daftari kwenye mkoa wetu, na kwa hakika Mheshimiwa, nikiondoka hapa nisiliseme hili nitakufa kinywa wazi. Kwa hakika daftari hili linaandikishwa wale wenye sifa, wakiwemo kina mama, kina baba na wale vijana ambao walikuwa hawajatimiza umri na sasa wametimiza umri. Mheshimiwa Rais, mbele yako nikiwa msaidizi wako kwenye mkoa huu, ni shuhuda wa macho yangu na moyo wangu kwamba kina mama hawa wamekuwa mstari wa mbele katika kulisimamia hili. Tumpige makofi mengi. Mheshimiwa, hili linadhihirisha kwamba kina mama jeshi kubwa walikuwa mstari wa mbele, na leo ndo namalizia wilaya hii ya Magharibi B. Mheshimiwa, katika kipindi chote hiki cha daftari ndani ya mkoa wetu wamekuwa mfano mzuri na wamenisaidia kwa hatua kubwa sana kuhakikisha usalama ndani ya mkoa wetu unazidi kuimarika. Hongereni sana kina mama katika kutimiza siku yenu hii. Mheshimiwa, nimesema niliseme hili, naomba kina mama muendelee kutulea, kina baba na sisi tuna kinafasi chetu cha kudeka kwenu na mnakitumia hicho, na ndio maana tunakuwa laini mnapotuambia mambo yenu. Kina mama we, nitoe wito kwa wana baba wote wenzangu, wanaume wenzangu, wanaume, nataka nitoe wito tufate nyayo za rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha tunawasapoti wanawake katika kila hatua kama vile ambavyo yeye anafanya amiri wetu hapa. Mheshimiwa, ni kuahidi wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi na wakuu wa mikoa wenzangu ambao leo hawajapata nafasi ndani ya mikoa mitano, tutaendelea kuishi kwenye maono yako ya kuhakikisha kwamba kila tunapoona mikono yetu, mioyo yetu inafika na nafasi zetu za kuhakikisha mwanamke tunamsukuma mbele ili iwe chachu ya kuleta maendeleo, tunafanya hivyo wakati wote. Kwa hiyo Mheshimiwa, hiyo iwe ni ahadi kwangu. Lakini Mheshimiwa, mimi nimeguswa sana, na hapa nataka niseme mbele yako Mheshimiwa, leo Mheshimiwa, nimethibitishwa kwamba mwanamke anakuwa kiraka, anaweza kuziba popote. Mheshimiwa, kuna watu wa jambo asilolijua. Huyu dada huyu aliyekuja kusoma utenzi hapa, ili Mheshimiwa nimesema nilisema, watu wengi wanatumia wakihisi vijana kama hawa wanasoma utenzi au kina mama ukiwaingiza kwenye michezo au ukiwaingiza kwenye shughuli nyingine, wanahisi kwamba nafasi yao watachukua kwenye eneo lile lile. Lakini Mheshimiwa, mimi kama mzazi, kama mlezi mwenye watoto wa kike, kwa kweli Mheshimiwa, nimeguswa na jambo sana kwa huyu dada, huyu mtoto. Ni kwamba Mheshimiwa, huyu unavyomuona utenzi na sauti nzuri aliyomjalia Mwenyezi Mungu, mashallah, lakini anajua kupangilia mistari. Mheshimiwa huyu amemaliza form 4 juzi na amepiga division 1. Mheshimiwa, hili ni jambo kubwa sana kwa watoto wetu wa kike, na leo ikiwa siku ya wanawake, Mheshimiwa, mimi nimesema hili nilipongeze. Nakumbuka Mheshimiwa, huyu mtoto alidai kijambo huyu kwako, mimi sitaki kukisema na mwenyewe ukaahidi utampa, lakini Mheshimiwa amedhihirisha huyu mtoto kwamba anastahili kumbe kupewa. Alikuwa anapiga utenzi na shule anapiga kichwa kizima kabisa. Tumpigie makofi mengi sana mtoto wetu. Mheshimiwa, hawa ndo mawaziri wanaokuja.
Ndio wakuu wa mikoa wanaokuja, ndio wakuu wa wilaya wanaokuja. Mheshimiwa, kwa kweli leo nakiri mbele yako kwamba tukiwatengeneza vizuri na tukiwapa sapoti vizuri watoto wa kike kweli wataenda kufanya mambo makubwa katika dunia ijayo. Mheshimiwa, mwisho hapa alituchokoza kiroho kwamba leo na Mama Mariam akawa ananitizama, sisikie ile hujalifanya leo, ananitania hapa. Nataka nikuahidi leo nitakuwa baba wa kwanza wa mke wangu kumpa zawadi, na naamini na viongozi wangu wengine watakuwa mfano. Sitachukua TV wakati nampa zawadi, lakini naamini utapata salamu zangu kwamba leo wa baba tuna kila sababu ya mama zetu, bibi zetu, wake zetu, watoto wetu wa kike leo tukawape moyo na morali ya kuonyesha siku yao hii inaakisi kufanywa siku ya wanawake. Baada ya kusema hayo, tunawapenda sana wanamama, tunawapenda sana mama zetu. Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama? Mapinduzi! Nawashukuru sana, kazi iendelee. Asanteni sana.